Kwa hiyo sasa tunaweka msimamo, Bwana asifiwe ni Bwana asifiwe, sio Bwana. Na ukimkuta mtu sifiwe, unamwambia hebu rudia, umesemaje? Bwana asifiwe, unasema sawa, amen. Sio hapana, ni Bwana asifiwe, amen. Tena hata kwa mbali, mpendwa, Bwana asifiwe, amen. Yaani mpaka watu wanasema hivi jamaa haina akili au vipi? Alafu akikuangalia uko maridadi kwenye suti, alafu yeye hata kiatu hana. Na ulipokuwa unawaona kama kuna wengine wanajidai kishule shule, anasema Bwana Yesu asifiwe, amen, hallelujah, glory be to God, how are you man? Yesu ni mwema. Unachanganya kidogo, alafu unawaacha wako confused, kasema na kizungu na nini, basi tuwaache hapo. Hallelujah, amina. Yes. Sio mpendwa, hakuna ya Unamwambia toka hapa shetani, sema vizuri. Nini? Sema Bwana asifiwe. Unamfuata, sema Bwana asifiwe. Ndugu, sema Bwana asifiwe. Mbele ya watu hivi, sema Bwana asifiwe. Sema leo ni juu umeokoka au unatudanganya kwa kanisani, sema Bwana asifiwe. Unambana hapo hapo. Bwana asifiwe vingine vile vimenisumbua mimi. Unakuta mchungaji huna adabu, mchungaji ame, kwani huko kuhubiri hapa? Wewe sema unataka nini? Unaongea nini? Ninasema Bwana Yesu asifiwe sana. Ubarikiwe na Bwana. Nafurahi kukuona. Mungu akubariki. Karibu sana katika safari. Hapo mmekutana wapi? Kwenye basi. Alafu mkishana ni tayari anaanza vipi ibada ya Jumapili huko. Shetani alipigwa sana. Yaani wanasimuliana sasa. Umenisikia? Sio amen, amen, amen. Amina ndugu, amina ndugu, amina ndugu, amina ndugu. Ndio kitu gani? Iwe hivyo, iwe hivyo, iwe vipi sasa? Maana neno amina maana yake iwe hivyo. TV yangu mwaka jana haikuonyesha chochote. Ndio maongezi ya kwanza. TV yake jana haikuonyesha chochote. Huna akili kabisa. Vichwa vimejaa TV na mambo ya kijinga. Tunabanana hapo hapo. Ni Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia tukifunguka mtamuona Yesu anafanya kazi sana. Tumemnyima utukufu Yesu. Hebu mpe Mungu utukufu kila mahali unapokuwa, utaona Bwana atakavyofanya kazi. Hebu mpe Bwana utukufu. Hata unakwenda kwenye biashara yako umejaa nguvu, unakwenda kununua vitu, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Halafu uko pale unasubiri kwenye boot nani hii, conductor anataka kutoa mizigo yako, huku unaimba tuimbe tumepona tuimbe, wanakusikiliza. Mbona wao wanaimba manyimbo ya ajabu? Sawa, leo hata kubeba Biblia mkononi wanaogopa. Wanakuja tule tu Biblia tudogo wanaficha kama hirizi.